Tena ya Ijumaa ya tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2024. Ujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu sana kwenye kipindi cha Mlimani leo asubuhi, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa tunazungumza michezo. Naitwa Andrew Baigezi Nehemia, mtangazaji wako siku ya leo. Nipo na Nedi Mgogo kama mchambuzi, na leo mada yetu tunaangazia nini kifanyike ili Taifa Stars iweze kufuzu AFCON 2025. Bwana Nedi, mambo vipi?
Bwana, niko vizuri.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa.
Tunaangazia michezo ya kuhusiana na Taifa Stars leo.
Mm.
Moja kwa moja pasipo kupoteza wakati, tukienda kwenye mada yetu kwamba labda Taifa Stars inapaswa kuboresha wapi katika safu ya ulinzi ili kuziba magoli yasiweze kuingia katika mchezo wa kesho.
Kuna vitu vingi, kuna vitu vingi vya kuboresha, lakini nafikiri pia kwenye issue ya kuboresha safu ya ulinzi sometime inategemea na mpinzani ambayo unakutana naye.
Mm. Mm.
Unaweza kukutana na mpinzani ambaye safu yake ni threat sana, ukaangalia namna gani nzuri ya kudefend.
Mm.
Unaweza ukakutana na mpinzani ambaye washambuliaji wake ni bora sana, huenda kwenye 1v1 au 1 against 1 wakawa bora sana.
Naam.
Kwa hiyo hiyo nayo pia kuna namna ambayo unaweza ukaenda na kuzuia vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu tunazungumza kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Ethiopia ambao utachezwa kule DRC Congo siku ya kesho kutwa Jumamosi, unaweza ukamtazama kwanza mpinzani ambaye ni Ethiopia.
Mm.
Ukiwaangalia Ethiopia tangu tumeanza kucheza hii michuano ya AFCON, nafikiri wamefunga bao moja pekee.
Mm.
Hiyo unaweza ukapata tafsiri ya kwamba safu yao ya ushambuliaji sio threat sana.
Okay.
Kwa maana hiyo, kama inatokea kwetu sisi tunafungwa, tunaweza tukawa na namna ya kujilaumu kwamba tumefungwa na safu ya ushambuliaji ya kawaida. Nafikiri kile ambacho wamekuwa wakifanya mara zote, safu yetu ya ulinzi wanaweza wakakifanya kile kile na wasiruhusu bao kulingana na aina ya mpinzani ambaye tunakutana naye.
Mm.
Mfano kwenye mchezo dhidi ya DRC Congo tulifungwa mabao mawili hapa nyumbani. Mabao yote yalikuwa ni mapungufu kwenye safu ya ulinzi, walikosa concentration, wakafungwa wale mabao.
Mm.
Nafikiri ndio principle kubwa zaidi ya uzuiaji kwenye swali ulioniuliza kwamba ni kitu gani ambacho Taifa Stars wanastahili kukiboresha.
Naam.
Ni concentration, concentration ambayo tunazungumzia umakini uliozidi au umakini mkubwa ambao unaweza ukabeba vitu kama sharpness, fitness, mentality and physical fit, yani ule uimara wa mwili na kiakili, kwamba unakuwa makini kwenye kila tukio ambalo linafanyika, hutoki kwenye umakini kwenye nyakati zote ambazo unakuwa unashambulia.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa mfano nikikupa tu mfano mzuri kwenye yale mabao, nenda kaangalia wakati tunafungwa tulikuwa na idadi gani ya walinzi.
Okay.
Maanake utagundua kwamba wao washambuliaji wanakuwa wengi, walinzi wanakuwa wachache. Hiyo tunasema ni lack of concentration, kwa sababu wakati unaenda kushambulia mara nyingi concentration na hama ya wachezaji kwenda kushambulia, kitu ambacho sio sahihi.
Mm.
Maanake unapoenda kushambulia concentration yako pia inatakiwa ibaki kwenye kuzuia, ili kuhakikisha kwamba hata wale wanapopiga counter attack wakukute kwenye concentration ya kuzuia, hata wanapopiga turnover wakukute kwenye concentration ya kuzuia.
Mm. Mm.
Kwa nafikiri kitu cha kwanza ambacho Taifa Stars wanatakiwa kuboresha kwenye safu ya ulinzi, hasa kulingana na mpinzani, ni concentration pekee, na wacheze vile ambavyo wamekuwa wakicheza mara zote, kwa sababu safu yetu ya ulinzi nafikiri ni miongoni mwa safu bora zaidi kwenye timu ya taifa.
Mm. Mm. Mm.
Mabao mengi ambayo tumeruhusu dhidi ya DRC Congo.
Okay.
Otherwise hatujawa na wastani wa kuruhusu sana mabao.
Mm.
Tuliruhusu moja dhidi ya Guinea, tulicheza na Zambia kufuzu World Cup hatukuruhusu bao, tukacheza na Ethiopia hatukuruhusu bao, lakini hata AFCON tuliocheza kule tuliruhusu nafikiri bao moja pekee. Kwa hiyo safu yetu ya ulinzi ni bora.
Mm.
Nafikiri kile ambacho amekuwa akifanya mara zote wafanye kile kile, hakuna kitu ambacho kikubwa kinaweza kikabadilika kulingana na mpinzani.
Mm.
Huenda ningekuwa nazungumza Taifa Stars dhidi ya Guinea ambayo ina kina Guirassy, unazungumza Taifa Stars labda dhidi ya Nigeria ambayo ina kina Osimhen, ungekuja na vitu vingine extra kwamba tunatakiwa tufanye hivi, lakini kwa aina ya mpinzani wafanye kile ambacho amekuwa akifanya mara zote, zaidi waongeze concentration kwenye eneo hilo.
Naam. Mhm. Mm. Mm. Labda pengine kwenye safu ya ushambuliaji pale, yupi mchezaji ambaye ni bora ambaye anaweza kaakaa ili kuhakikisha kwamba Taifa Stars tunajihakikishia kwamba huyu anaweza katoa majibu ya maswali yetu ambayo tulionayo?
Ukiangalia aina ya wachezaji tulionao ni wale wale ambao tumekuwa tukiwafahamu na tukiwashuhudia, tunajua uwezo wao pia.
Mm.
Ukizungumza labda tofauti kidogo ni Mbwana Ally Samatta pamoja na Simon Msuva Ambao wanaweza wakatupa experience zaidi, lakini uwezo wao umepungua.
Naam.
Yaani no doubt uwezo wao umepungua.
Mm. Umepungua.
Mbwana Samatta ukimwangalia sio Mbwana Samatta ambaye tulikuwa tunamuona kipindi cha nyuma, huenda umri unachangia, hata kwenye timu yake ambayo anacheza hapo kwa sasa hapati nafasi sana.
Naam. Mm.
Tumeona ilikuwa inasafiri kwenda kucheza mchezo wa nafikiri ilikuwa wa Euro wa michuano hii ya Europa, hakujumuishwa kwenye kikosi.
Naam. Okay. Kikosi.
Kwa hiyo unaweza kuona nafasi yake hata kwenye klabu yake ni finyu, maana yake hiyo inakupa tafsiri ya uwezo wake kidogo kupungua. Simon Msuva naye sio yule ambaye tulimzoea, yaani kuna vitu ambavyo vinapungua, huenda hata ile kuto kupata nafasi sana kwenye vilabu ambavyo amekuwa akicheza au kuna muda mrefu ambao anakaa bila klabu inakuwa inachangia.
Anabadilika. Mm. Mm.
Lakini ukirudi sasa kwa washambuliaji ambao sasa tunawaona kila siku, kuna Clement Mzize, kina Kibu Dennis, ni wale wale, yaani huwezi kusema kwamba ni mchezaji gani ambaye tukienda naye tutakuwa na 100% za kupata matokeo, kwa sababu mimi nafikiri wachezaji tulionao wapo kwenye standard fulani ambao ni ipo hapo, yaani hatuwezi kulazimisha kwamba sasa wewe Clement Mzize fanya anachofanya Osimhen, sasa wewe Kibu Dennis fanya anachofanya Adingra wa Ivory Coast.
Mm. Mm. Eh. Naam.
Haiwezekani, maana yake tayari sisi kwenye uwezo wa wachezaji wetu kuna standard ambayo tupo, ili tufanye bora zaidi, ili tuseme kwamba mchezaji fulani akikaa pale lazima tutapata matokeo, inabidi tutafute wachezaji ambao watakuwa kwenye standard fulani ambayo itahakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Mm.
Lakini so far nafikiri kila mchezaji kwenye ile eneo la ushambuliaji anaweza akakupa kitu kikubwa. Yaani ukianza na Clement Mzize, Mbwana Samatta anaweza kukupa kitu kikubwa. Lakini kama utasema ni wachezaji gani muhimu ambao unawaona kwenye eneo hilo, mimi nafikiri ni vizuri mwalimu anaweza kaenda na Clement Mzize kwa sababu anakupa vitu tofauti, anakupa energy, ana uwezo mkubwa wa kukimbia, anaweza kabeba walinzi wawili, anaweza kafunga, anaweza kawasumbua walinzi.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Pia anaweza kaenda na Kibu Dennis upande mwingine ambaye pia anakupa energy, ana uwezo wa kukimbia, anakupa vitu extra, labda finishing yake inaweza ikawa sio nzuri, lakini kwenye kile ambacho anakupa kinaweza kukusaidia kupata matokeo.
Okay.
Kwenye eneo la ushambuliaji anaweza kaenda na Mbwana Ally Samatta ambaye pia naye amekuwa bora sana, kwa sababu mimi nafikiri sometime tulikuwa tunahitaji finisher.
Mm. Okay.
Ukiangalia hata mchezo wa DRC Congo, sio kwamba hatukutengeneza nafasi. Mbwana Samatta alitengeneza zaidi ya nafasi tatu za wazi, hatukupata matokeo kwa sababu tulikuwa tunakosa yule finisher ambaye yeye kazi yake ni kwamba sasa wewe mpira ukifika hapa sisi tunahesabu bao.
Mm. Za wazi. Hakika. Mm. Bao.
Nilikuwa nafikiri kwamba hata mwalimu kwa sababu amekuwa na consistency nzuri ya kufunga kwenye ligi kuu Tanzania bara akiwa ndiye mshambuliaji kinara mabao 6, anaweza akawekwa pale.
Mm.
Hii kazi yake ni kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba anatuhakikishia matokeo. Lakini so far hata Mbwana Samatta ana uwezo wa kufunga, Simon Msuva pia ana uwezo wa kufunga.
Mm.
Ni hao watu wanne ambao nawaona kabisa wana nafasi kubwa ya kwenda kutupa kitu kwenye safu ya ushambuliaji.
Okay. Labda kulingana na muda wetu, unadhani mbinu gani kocha aweze kuingia nazo kwa michezo miwili hapa ya Ethiopia na dhidi ya Guinea?
Nafikiri kocha hana cha kupoteza.
Mm.
Yaani Tanzania hatuna cha kupoteza kwamba sijui tukajirinde, sijui tukafanye nini, kwa sababu mchezo wa leo ni kama fainali.
Eh. Mm.
Maana fainali ni kwamba pata upoteza.
Okay.
Kwa hiyo sisi tupo kwenye pata upoteza. Kwa hiyo hatuna cha kupoteza.
Mm.
Aina ya mchezo ambao anatakiwa kuingia nao mwalimu, twende tukashambulie tupate matokeo.
Mm.
Twende na approach ya kutafuta matokeo. Haijalishi tuko ugenini tunacheza na nani, ila nihakikishe kwamba sisi kwa namna yote tunaenda kupata matokeo.
Mm. Okay.
Najaribu kufikiria hali yetu iwapo tutapoteza mchezo wa leo. Hatutakuwa hatuna chochote tena, kwa sababu Guinea haugarantii leo kupoteza, yuko nyumbani na Guinea ni bora sana.
Mm. Okay. Naam. Mhm.
Hata akija nyumbani kwetu bado hatuna garantia ya kupata matokeo. Kwa hiyo sisi ni kama hii ni fainali ambayo inatakiwa walau tufikishe alama 7 ili hata Guinea akija nyumbani kama walau anaweza tukambananisha tukapata sare au tukapata matokeo tuwe na uhakika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye swali lako ni kwamba mwalimu aingie na approach ambayo inaweza ikatupa urahisi wa sisi kupata matokeo, ambao mara nyingi tunasema ni direct football, kwamba sisi tunaenda moja kwa moja kutafuta matokeo.
Mm. Okay. Mhm.
Na mara nyingi unapokuwa unatafuta matokeo ni lazima pia uzingatie zile principles za ushambuliaji, hasa kwa washambuliaji wako.
Mm.
Kuna vitu ambavyo hautakiwi kumuuliza kocha Morocco, kuna vitu ambavyo unatakiwa uulize wachezaji.
Wacheze.
Ndiyo kocha yeye aliwafundisha, wewe kwa nafasi yako mchezaji umefanya nini?
Eh, yako umefanya nini?
Kwa sababu kocha sometimes hakufundishi kufunga kwamba wewe sasa hapa funga, ni mchezaji anatakiwa kufunga.
Mm. Au ndio ile wengine wanasema tukiwa kwenye timu ya taifa inatakiwa tusicheze kwa tusije tukaumia tukakosa namba kwenye klabu zetu huko.
Tusije tukaumia sijui nini. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Wachezaji wenyewe wajitume, wajue kabisa kwamba tunatafuta matokeo, yaani mentality yao ijengwe kwamba sisi tunaenda kutafuta matokeo ya ushindi.
Mm. Hakika.
Wanasema mpinzani anapofanya kosa moja kwenye mechi kama hii ambayo tunasema ni fainali, mwadhibu.
Oh. Mwadhibu.
Yaani sitegemei kwenye mchezo wa Jumamosi Clement Mzize anapata nafasi ya wazi anakosa, afu ategemee ndio ile unaona watu wanasema watu wanaiattack timu ya taifa.
Anakosa.
Lazima tu tukuataki kama utashindwa kutupatia matokeo.
Hakika.
Kwa hiyo kitu cha kwanza mwalimu atengeneze vizuri muundo wake wa ushambuliaji. Kuna kitu kinaitwa support ambacho hiki mara nyingi kina base kwa wachezaji. Alishawahi kuzungumza kocha Johan Cruyff kwamba mchezaji asiye na mpira ndiye atakayeamua mpira uende wapi.
Okay.
Hicho kitu kinaingia kwenye principle moja ya ushambuliaji inaitwa support, ambao anasema mchezaji mmoja akiwa na mpira hakikisha wengine wanafanya movement. Ni aina ya mpira ambao sijauona sana. Yaani mtu anaachia pass, ana stack hapo hapo. Mtu anaachia pass humuoni akifanya movement zozote.
Okay.
Lakini wanakuambia kwenye principle kubwa zaidi ya ushambuliaji, unapokuwa mchezaji mwenzako anapokuwa na mpira, fanya movement ili moja kuwapoteza walinzi kwa sababu watachagua kufuate wewe au wamfuate mtu mwenye mpira.
Movement.
Mbili, unampa option nyingi zaidi mtu mwenye mpira wapi apasie.
Hakika.
Kwa hiyo ni kitu ambacho natamani nikione pia. Yaani nisitaki nimuone Clement Mzize na mpira Kibu Denis amesimama.
Amesimama.
Anatakiwa endelee kufanya movement ili tuhakikishe kwamba tunakuwa na watu wengi kwenye safu ya ushambuliaji ili kuhakikisha tunapata matokeo.
Okay. Tunapotamatisha Nedi Mgogo, mechi ambayo inafuata itakuwa hapa nyumbani. Zungumza na Watanzania. Mashabiki sisi wa Tanzania. Kwa sababu kuna nguvu ya ushabiki ambayo inatakiwa kwenda kuisupport timu kwa dakika moja tu.
Twende uwanja wa Taifa, tukaisapoti timu yetu, japo tukiwa kwenye football tunasema mshabiki ni mchezaji wa 12, lakini ukienda sasa kwenye ile pitch usifikiri kama kuna kitu anachokiongeza.
Naam.
Yaani ndio maana timu ikiwa dhaifu hata iwe na mashabiki nusu ya dunia sio rahisi kupata matokeo.
Okay.
Hiyo inakupa tafsiri ya kwamba ukizungumzia zile dakika 90 mara nyingi shabiki hahusiki sana. Sisi tunahusika zaidi mashabiki kwenye ile motivation nje ya uwanja, kwamba sometime mchezaji wa Taifa Stars anapokuwa na mpira mkimpigia makofi, kuna shauku ambayo anaweza akaipata kwamba kuna watu wanaonitazama, kwa hiyo lazima nifanye kitu bora.
Hakika. Anakuwa nayo. Hakika kwamba tuweke nguvu.
Au mpinzani akiwa na mpira mkamzomea, anaweza akapata pressure kwamba hapa nakosea au vipi, anaweza akajikuta anakosea zaidi.
Bada sawa.
Kwa hiyo tukubali kwamba kuna mchango wa mashabiki na inatakiwa twende uwanja wa Taifa, lakini miongoni mwa kitu ambacho kitatufanya au kitafanya mashabiki wahudhurie zaidi viwanjani ni ubora wa timu.
Wa mashabiki. Okay. Ubora.
Yaani hamasa tu kwamba twendeni uwanjani afu tukienda pale tunapigwa, hatuelewi tumepigwaje, inakuwa vigumu.
Bada sawa.
Kwa hiyo nafikiri wa Tanzania matumaini ni makubwa, tuko nafasi ya tatu, alama 4 ni nyingi, kwa sababu kama nakumbuka Guinea alipoteza dhidi ya Kongo, alipoteza dhidi yetu.
Nyingi sana.
Kwa hiyo so mbaya unaweza ukashangaa anapoteza dhidi ya Kongo, anapoteza dhidi yetu tena, inawezekana.
Itakuwa ni furaha kwetu.
Kwa matumaini yapo kwenye hii michezo miwili iliyobaki, tuisapoti timu yetu.
Ya hapo.
Safari ya Morocco isitukose mwakani mwaka 2025.
Sawa. Okay. Bwana mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Nadhani muda wetu umekuwa ni kidogo, lakini tutaendelea siku nyingine hapo.
Sawa sawa.
Bwana alikuwa ni Nedi Mgogo, amesema kwamba mchezaji ambaye hana mpira uwanjani ndiye anayeamua kwamba mpira uende wapi au mpira uchezwe kivipi. Bwana, tulikuwa kwenye Jahara hapo tunaangazia nini kifanyike ili Taifa Stars iweze kufuzu AFCON 2025. Naitwa Andrew Baigezi Nehemia ambaye ni kwa nawe kuhakikisha nakupa haya siku ya leo. Hii ni Mlimani TV toka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sio kana televisheni yako, mengi zaidi yanakuja kutoka hapa Mlimani TV. Tunasema elimu kwanza, bye bye.